Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari zetu. Karibu tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani tunayo habari kubwa na ya moto sana, na hii ikiwa ni kutokea ndani ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na ni nani atakaye mrithi Paul Christian Makonda katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi yaani CCM, ambapo duru za kisiasa zimewataja watu wengi sana akiwemo Amos Makalla ambaye alitumbuliwa katika nafasi ya ukuu wa mkoa ambapo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia duru za kisiasa zinamtaja Jokate Mwegelo ambaye ni katibu mkuu wa UWT yaani Umoja wa Wanawake Tanzania. Lakini pia duru za kisiasa hazijamuacha Ally Hapi aliyewahi kuitumikia Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kama mkuu wa mkoa wa Mara. Lakini pia duru za kisiasa zimeweza kumtaja zaidi na kukoleza wino kwa Ole Lengai Sabaya na kwamba anatajwa anaweza kuwa ndiye mrithi mkuu atakayeweza kuirithi nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana. Twende tukaangazie habari hii kwa kina zaidi, na zaidi tutajikita katika jina lililokorezwa wino ambalo ni jina la Ole Lengai Sabaya ambalo linatajwa zaidi katika sehemu mbalimbali hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Ole Lengai Sabaya ndiye atakayechukua nafasi na kumrithi Paul Christian Makonda na kwamba kuwa katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Je, ni sahihi ya kwamba Ole Lengai Sabaya atapata nafasi ya kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi? Hayo yote ni kusihi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu kuwa nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili tuweze kupata undani ama ukina wa habari hii. Lakini kabla hatujakwenda mbali zaidi, napenda nikusihi wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, jua ya kwamba unapitwa na mambo mengi na mazuri. Sasa ili usipitwe na mambo hayo na habari mbalimbali na yote yanayokuwa yamejiri, hakikisha ya kwamba una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni miezi takriban miwili imepita tangu tetesi ama rumors zienee katika sehemu mbalimbali hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikisema ya kwamba siku za usoni ama siku za hivi karibuni Ole Lengai Sabaya atateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuichukua nafasi ya Albert Chalamila ambaye Chalamila atakwenda kupewa nafasi ya ubunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo mipango hiyo ilidaiwa kufanywa na Paul Christian Makonda kwamba Paul Christian Makonda ndiye anayezishawishi mamlaka ziweze kufanya kitu kama hicho. Hizo zilikuwa ni tetesi ama rumors ambazo zilikuwa zikienea katika sehemu mbalimbali hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ikiwa ni miezi takriban miwili hivi iliyopita. Sasa juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa baadhi ya viongozi, huku nafasi nyingine zikionyesha kubaki wazi, hasa nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ukizingatia ya kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hivyo kunazo nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi ambazo zimeweza kubaki wazi.
Miongoni mwa nafasi ambayo imebaki wazi na ambayo inaendelea kutengeneza mijadala mikubwa na mizito sana hasa katika mitandao ya kijamii ni nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho cha Mapinduzi, ambapo nafahamu ya kwamba Paul Christian Makonda ndiye aliyekuwa katika nafasi hiyo, ambapo sasa katika uteuzi, utenguzi na uhamisho wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Makonda aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kuiacha nafasi hiyo ya katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho cha Mapinduzi kuwa iko wazi, ambapo mijadala imeendelea kuwa mikubwa na mizito sana kuhusiana na nafasi hiyo na kwamba ni nani atakayechukua nafasi ya kukalia kiti hicho cha katibu wa itikadi na uenezi alichokiacha Paul Christian Makonda ndani ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Watu wengi wamekuwa wakimtaja Ole Lengai Sabaya kwamba ndiye atakaye chukua nafasi ama atakayerithi nafasi ya kukikalia kiti hicho alichokuwa akikikalia Paul Christian Makonda ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wengi wamekuwa wakitamani sana kumwona Ole Lengai Sabaya akirudi katika mifumo na kufanya kazi, huku wakidai ya kwamba Ole Lengai Sabaya katika utendaji amekuwa akifanya vizuri. Sasa swali kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unahisi ya kwamba ni nani hasa ambaye atapata nafasi ya kukikalia kile kiti cha katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi? Ingawa Ally Hapi ametajwa, Jokate Mwegelo ametajwa, lakini pia watu kadhaa wa kadha akiwemo Amos Makalla wametajwa kwamba mmojawapo kati ya hao wanaweza kukikalia kiti hicho cha katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho cha Mapinduzi.